Naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua amemshutumu naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki kwa kuwahonga Wakenya kwa lengo la kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inachaguliwa tena.
Gachagua anadai kuwa Kindiki amekuwa akisambaza fedha kwa wakazi wa maeneo mbalimbali kwa kisingizio cha vikao vya kuwawezesha kiuchumi.
Alilaani vikali kitendo hicho akisema kwamba ni jambo la kusikitisha kuwaona viongozi wa serikali wakitumia vibaya pesa za umma ilhali Wakenya wa kawaida wanahangaika kila siku kutafuta riziki.
Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa katika kaunti ya Laikipia siku ya Jumamosi, ambapo kwa mara nyingine alikosoa vikali utawala wa Rais William Ruto, akimrejelea naibu rais Kithure Kindiki kama Mr. Moneybag. Gachagua alishutumu kile alichokitaja kama matumizi ya kifisadi ya fedha za umma na kumtahadharisha Kindiki dhidi ya kutumia vibaya kodi ya wananchi.
Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mr. Yes Sir, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair?
Akizungumza mjini Rumuruti, kaunti ya Laikipia, wakati wa mazishi ya mke wa aliyekuwa waziri Gigi Kariuki, Gachagua aliwataka maafisa wa polisi kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa mujibu wa sheria. Aliangazia kisa cha hivi majuzi cha Albert Ojwang ambaye alifariki akiwa mikononi mwa polisi wiki iliyopita baada ya kukamatwa kwa kuchapisha ujumbe kwenye mtandao wa X uliodaiwa kuwa na maoni ya kumkosoa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Langat.
Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Hilo ni jambo linavunja moyo sana, kwa sababu sisi tulidhania maafisa wa usalama kazi yao ni kutulinda. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu.
Gavana wa Laikipia Joshua Irungu, ambaye awali alionekana kutoshikilia upande wowote, sasa anaonekana kujiunga na mrengo wa Gachagua, hatua inayodokeza mabadiliko ya msimamo wa kisiasa, huku akionekana kumuunga mkono waziwazi.
Hii mambo ya Laikipia ukiwaona hapa wako nyuma yako. Kwa hivyo hapa Laikipia sisi tunataka kukuambia kwamba wewe enda kule kwingine, enda Coast, enda Ukambani kwa wa cousins, enda kule kwingine. Kuku Laikipia wanakujua kwa sababu leo hii wanalala kwa sababu ya vile ulishagia mambo ya security katika Laikipia County.
Deputy President wetu
Margaret Kimathi, NTV.